Na mimi bahati nzuri mfuniko wa hekima ulipotea. Kwa hiyo kama ulifikiri nitakuwa selective, hizi za kuselect maneno tumewachia mababa askofu hawa wachungaji. Baba askofu hawezi kuongea maneno anayoongea. Yeye inabidi awe selective. Wanangu, tusigombane kwenye ndoa. Wanangu, yeye atakuwa selective. Mimi bishop, yale ambayo huwezi kusema niachie mimi, kwa sababu mimi sina mpango wa kutafuta cheo chochote, sina mpango. Sina mpango wa kusubiri sijui kuna fungu la kumi utanipa, sijui bahasha utanipa, sijui, sina mpango. Kwa naachilia nondo kama zilivyo. Na ndio maana nilimwambia Mungu, Mungu nakuomba unipe tu hela hela, niwe nacho kidogo. Injili yangu naifahamu. Kuna sehemu zingine naenda sipewi na nauli. Kwa ndio maana najipanga kwenda na kurudi. Naifahamu injili yangu, haibakizi mtu, inaweza ikakanyaga mpaka madhabahu. Sasa hutakiwi kuaga mara mbili mbili, no naondoka, no naondoka. Ukifika wakati wa kuondoka ni kuondoka. Kwa hiyo usifikiri hapa tunapohamasisha sadaka kwamba asije akakosa nauli. Nani? Mimi. Hivi unavyoniona hapa ni wa kukosa nauli mimi hapa. Kwa ndio maana yani wakati mwingine tunamwambiaga Mungu tubariki maisha yetu, kwa sababu wengine injili zetu tunazijua haziwi rafiki na mtu. Ukikaa vibaya rungu linakupitia. Injili zetu hazijali wewe unaheshimika kiasi gani. Kama ndoa yako na familia yako haijakaa vizuri, tutakurekebisha tu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe inahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nasema nyie ambao mmeshaona tayari, nilikuwa kwenye ile point kwamba unajua usipomjua mtu vizuri unaweza ukampa credit. Kaa naye kwanza. Ndio maana hata Paulo anasema tusifanye haraka kuwawekea watu mikono, si ndio? Anasema tusifanye haraka. Unaweza ukamuingiza hata agenti wa shetani kwenye kazi ya Mungu. Usifanye haraka, kwa mpime mtu muone. Sasa nyie ambao mmeona, unaonaje ule upendo mliokuwa mnaishi na mwenzako kwenye uchumba? Si ulisema umepata chombo? Ukasema kwa kweli katika watu waliobahatika nimebahatika mimi. Wewe umjui huyo ni msukule bado. Bado hujampata mwenyewe utakayekaa naye. Huyo ni pretender. Ndio maana alikuwa na pretend hata jinsi ya kucheka. Akasema mchumba wangu atakucheka anacheka vizuri. Sio kicheko chake hicho. Subiri chenyewe mtakapooana. Hata wakati mwingine mnakula, anakula chakula kidogo, anasema mimi silagi sana. Muongo. Yaani hapo anatamani uangalie kwingine, aweke kwenye maliboro, aweke kwenye mfuko, akakishughulikia nyumbani. Alionekana kama hata soda hamalizi, anakunywa nusu, hata nini, yani alionekana wa maana. Mnunulie soda leo uone kama itabaki nusu.